Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Ninakushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video na kuungana na mimi kwa mara nyingine tena. Asante kwa wewe unayerejea, na kama hii ni mara yako ya kwanza, basi nakufahamisha kuwa katika channel hii huwa tunaongelea masuala mazima yanayohusu maisha, yanayohusu maendeleo, yanayohusu mafanikio na mambo yote yanayotugusa kwa namna moja au nyingine katika maisha yetu ya kila siku, ili tuweze kupeana pia fursa zinazotuwezesha kufanikiwa zaidi. Ninakukaribisha sana, kama hujasubscribe naomba ubonyeze subscribe button, weka pia notifications on ili kila ninapo share uweze kupata fursa ya kuweza kupata video ambazo na share na kupokea ujumbe ambao nakuwa nimeshare kwa siku husika. Twende moja kwa moja kwenye video ambayo nimeandaa kuzungumza nanyi leo, ambapo nataka niwape mawazo matano yanayoweza kuwawezesha kuanzisha viwanda vidogo vidogo na hata mpaka kikawa kiwanda cha kati au kiwanda kikubwa. Inategemeana na wewe mwenyewe unataka kuifanya hiyo biashara yako kwa ukubwa au kwa udogo kiasi gani, kulingana pia na mtaji ulionao. Idea ya kwanza, unaweza ukaamua kuanzisha biashara ya utengenezaji wa viungo vya kupikia chakula. Viungo kama viungo vya pilau vile vinakuwa vimeshakuwa mixed, kwa hiyo vimeshakushachanganywa. Kwa hiyo mtu anakwenda tu anapika, anachanganya kwenye pilau yake, kwenye mchele wake inatokea pilau hivyo. Kwa hiyo viungo si vya chai, unatengeneza recipe yako ya viungo vya chai vitamu vizuri. Viungo vingine pia mbalimbali kama manjano, mdalasini, hiliki na viungo vingine, pilipili manga na karafuu na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa una biashara yako ambayo ni ya utengenezaji wa viungo vya kupikia. Unaweza ukaanzisha ka kiwanda kadogo na hicho kiwanda kidogo kikaenda kuwa kiwanda cha kati na mwisho kikawa kiwanda kikubwa. Hiyo ni idea ya kwanza. Idea ya pili ambayo unaweza kuifanyia kazi katika kuanzisha kiwanda chako ni ya kutengeneza pilipili za kupikia chakula. Pilipili za kupikia chakula ziko za aina nyingi, utaamua unaanza na aina ipi au na aina zipi. Ni wewe mwenyewe kulingana na ujuzi ulionao na kile ambacho unaona kwenye market, kwenye soko kitafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni idea nyingine inayoweza kukuwezesha kutengeneza kiwanda kidogo kikawa kiwanda cha kati na mpaka kaenda kuwa kiwanda kikubwa. Lakini idea ya tatu, unaweza kuamua kuwa na kiwanda cha kuoka mikate. Jamani, nchini kwetu hapa na nafikiri Afrika kwa ujumla, mikate inaliwa sana kwa breakfast. Yaani kile kifungua kinywa tunatumia sana mikate, pengine kuliko kitafunwa kingine chochote. Kwa hiyo unapokuwa na bekari yako au kiwanda chako kidogo cha kuoka mikate, basi unaweza kuanza kwa udogo, lakini baadaye ukakifanya kikawa kiwanda cha kati na kikawa kiwanda kikubwa cha kutengeneza mikate kulingana na uzuri wa aina ya mikate ambayo utakuwa unatengeneza na namna ambavyo itakuwa inapokelewa au kupendwa na wateja wako. Kwa hiyo hiyo ni idea ya tatu. Lakini idea ya nne ambayo inaweza kukuwezesha kupata ambayo ni wazo la kukuwezesha wewe kupata kiwanda kidogo ama kiwanda cha kati ama ukakifanya mpaka kikawa kiwanda kikubwa, ni kutengeneza unga wa lishe. Unga wa lishe unatumika kwa watoto, unatumika kwa wagonjwa, unatumika kwa wazee kwa ajili ya kuimarisha afya zao, kuimarisha kinga zao za mwili na kuwafanya waweze kuwa na afya bora na waweze kujiepusha na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo unga lishe unao wateja wake wengi tu wa kutosha. Unachohitaji wewe ni kujua namna sahihi ya kutengeneza unga lishe ambao utakwenda kukubalika katika soko ambalo unaupeleka na utakuwezesha kutengeneza faida na kupata wateja wa uhakika. Hiyo ni idea namba 4. Idea namba 5 ambayo inaweza kukuwezesha kutengeneza kakiwanda kadogo, unaweza ukaamua kutengeneza juice hizi za matunda, ukatengeneza, ukajua namna ya kuzipackage vizuri, ukajua namna ya kuzuia zisiharibike kwa haraka, na ukawa unauza kwa supermarkets, kwa wateja wako mmoja mmoja, kwenye mahoteli na kadhalika. Ni biashara ambayo inawezekanika kabisa kukufanya ukaanzisha kakiwanda kadogo na mwisho wa siku kakaenda kuwa kiwanda kikubwa. Lakini idea nyingine ya tano sasa ambayo inaweza kukuwezesha kuanzisha kiwanda kidogo, kwa sababu viwanda viko vya aina tofauti tofauti. Kuna viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwanza vinaanza vidogo sana, alafu vidogo, alafu vya kati, alafu vikubwa. Kwa hiyo idea nyingine inayoweza kukurahisishia hapo kuanzisha kiwanda kidogo ni utengenezaji wa sabuni. Matumizi ya sabuni yapo katika kila nyumba, iwe ni mijini, iwe ni vijijini. Wote tunatumia sabuni katika kufanya usafi wa nguo zetu, katika kufanya usafi wa nyumbani tunatumia sabuni. Kwa hiyo sabuni ni bidhaa ambayo sio bidhaa ya luxury au bidhaa ya kusema mtu anaweza akasema mimi sihitaji kutumia sabuni kwenye maisha yangu. Hapana. Atatumia sabuni katika kuogea, atatumia sabuni katika kufulia, atatumia sabuni katika usafi. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza sabuni. Kuna sabuni za maji, nazo ni sabuni ambazo zingine zinakuwa ni multipurpose, ambayo sabuni hiyo hiyo anaweza kuoshea mtu vyombo, anaweza akafulia na anaweza akafanyia usafi. Zinaitwa multipurpose soap. Lakini kuna sabuni ambazo ni za mche, tumezoea kuziita za mche, lakini ni sabuni ngumu. Hizo nazo ziko za aina nyingi. Kuna zile za kuogea ambazo zina manukato mengi, kuna zile ambazo ni za kutibu vitu mbalimbali kwenye ngozi, tunaziita herbal soaps, zinatengenezwa kwa vitu asilia ambavyo vina tiba ndani yake. Kwa hiyo hizi mara nyingi ni kwa ajili ya uso pamoja na kuogea pia. Lakini kuna sabuni ngumu ambazo nazo ni kwa ajili ya matumizi tu ya kufulia pamoja na kuoshea vyombo. Lakini kuna sabuni za kunawia mikono, hizi nazo zinaitwa hand wash, zinatumika kwa ajili ya kufanya usafi wa mikono. Kwa hiyo wewe utaamua kwamba ni sabuni ya aina gani ambayo unataka kuitengeneza na ni kwa namna gani utaweza kuiuza. Hakuna kati ya haya mawazo ambayo nimewapa ambayo haina uwezo wa kukutengenezea faida na kukuwezesha kupata mafanikio. Haipo. Idea zote zina uwezo wa kukuletea mafanikio. Nimewapa tano tu, lakini ziko ideas au yako mawazo mengi sana ambayo niko nayo na nimeandika katika kitabu changu kipya, kitabu cha 4 ambacho kitaanza kupatikana kuanzia siku ya leo, na nitaacha namba yangu ya simu hapo kwenye description box ukihitaji kupata kitabu hiki ambacho kina mawazo zaidi ya 200 ya biashara mbalimbali na uwekezaji wa aina mbalimbali ili kukuwezesha wewe ukichukua hatua ya kufanyia kazi mawazo hayo, baadhi yake au mojawapo au baadhi utakaoona unaweza kujaribu na kufanya, basi uweze kupata sehemu ambako unaweza ukapata hayo mawazo, lakini pia unaweza ukapata maelezo ya namna ambavyo unaweza kufanya kwa mafanikio. Kwa hiyo kikubwa ni kuchukua wazo, kuwa na nia ya kutaka kufanikiwa, halafu kulichukua wazo na kulifanyia kazi. Usichukue wazo ukakaa nalo, usichukue wazo ukafurahia kulisikia, halafu ukaamua kutokulifanyia kazi. Inakuwa ni sawa na bure. Kwa hiyo kitu muhimu ni kusikia, kupata taarifa, lakini kuchukua ile taarifa na kuifanyia kazi ili iweze kuleta impact au matokeo chanya katika maisha yako. Kwa ukitaka kuoda hicho kitabu kitaanza kupatikana siku ya leo, na nitaweka namba yangu ya simu hapo kwenye description box. Kitakuwa kinauzwa shilingi 10,000 tu. Baadhi ya idea chache nitakuwa na share hapa YouTube kama ambavyo nimekuwa nikishare, lakini siwezi kushare idea zaidi ya 200. Ndio maana nikaamua kuzikusanya zote na kuziweka katika kitabu ili wewe mpendwa wangu uweze kuwa na access kwa bei kidogo sana ya shilingi 10,000, uweze kupata haya mawazo na kuweza kuyafanyia kazi. Ninakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Asante sana, na mpaka tutakapokutana kwenye video nyingine, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante.